Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. DENNIS, vipi bro?
Mambo sio mzuri vile, lakini acha tu yani tujipe tu morali tuseme ni mzuri, lakini venye kunaenda, acha tu Amorim akubali ana sub na ana maplayer wengine, asikue tu ati anategemea wale watu wenye watakuja uwanja wampeane. Ugarte karibu atupeane. Haya, ukiona vitu zenye nani huyu aliingia namba ya Dalot, pia yeye Dorgu pia anafanya tu yani zile vitu zenye haziko kabisa. But Amorim mwenyewe pia alijipeana. Unajua hakuna venye unaweza chukua defender mdogo hivyo unamweka yeye ndo kubeba hiyo nini back three. At least ndio hakukuwa na mtu mwingine kwa defense, lakini Luke Shaw ako na hiyo experience. Huyu ni kijana mdogo, hana experience ya kucontrol hao watu wote. Ndio maana ikakuwa hivyo, akajipata amefanya sub zingine zenye haziko. But ukiona mid pia ime improve. Ni ile tu Bruno leo, yani Bruno hajakuwa ule Bruno mwenye najua, at least ule wa last alijaribu, lakini sasa yani ile open chance Mount yako si umpe basi apige bao kuliko we ujieka tu ni angle ngumu unataka kushoot hauwezi make. Achana na hizo vitu, tusaidiane tu grao, then win itapatikana. Then Mbeumo kama game imekataa imekataa. Coach, unajua sasa shida makochi wanakuanga na zile za kusema ati huyu mtu juu ni star ama kuna venye anachezanga anaweza peana bao. Game ikikataa imekataa. Huyu jamaa alikuwa amemuwin na mbio. Hakuna venye angeenda maybe ascore hapo hapo hivyo. Huyu jamaa amemuwin na mbio, amemuwin na body. So angempiga tu sub mapema. Angetoa Zirkzee. Zirkzee alikuwa na impact kwa hii game. But sasa yeye mwenyewe akaenda akamtoa. Ndawa tukajipeana. Yeah.
Heaven ameanza sababu labda ya squad rotation. Amorim ako justifies kurotate squad yake despite kuwa anacheza ligi peke yake at this moment.
Okay, hii ya Heaven sidhani kama ni squad rotation juu mtu kama De Ligt hajakuwa bench. Na huyo ndo mwenye anacheza hiyo role. Maguire hayuko hapo katikati. Hao watu wawili ndo wanaweza cheza hiyo role. Na ukiona Buchaman ndo ametoka injury. Bado hana match fitness. So walikosa otherwise, ndo maana wakamweka hapo mahali. Ugarte pia, not Ugarte, nani Yoro pia anasuazua yani hayuko fiti vile. Ndo maana wakasema wacha tumjaribu hapa. But for squad rotation inakubalika juu coach ndo mwenye anakaa na hao maplayer wote, coach ndo mwenye anawajua. So akifanya rotation anajua kitu yenye anafanya. Lakini sasa si ati, kuna rotation zingine za kupeana. Unajua timu kama West Ham ni ile inajirebuild. Bado yani as in wako na new coach na wanataka kujiprove. Usirotate squad kwa hizi timu zenye zinataka kujiprove. Wolves ndio iko mbele. Akirotate tena kitamramba tu. Yeah.
Makosa ilikuwa nani West Ham wakapata equalizer?
Makosa ilikuwa okay, player wa Man, siwezi sema defense. Players wa Manchester walimwagika, walienda side moja, wakaacha gap kubwa hapa hivi. Ile ball venye ilirudishwa, ilifaa mtu akuwa hapo aitoe iende. But hawa wenyewe walilala, ndio maana hiyo bao ikapatikana. But hope, kulingana na hiyo bao wamelearn kutoka kwa hiyo bao. Yeah.
Dalot anafunga kwa mara ya kwanza Old Trafford. Hajawahi funga hapa. Game yake imekuwaje leo?
Dalot leo hata haikufaa atolewe. Ndio kuna wale wenye wanamsuta wanasema oh sijui nini, but haikufaa atolewe. At least ameonyesha ukilinganisha Dalot na Dorgu. Dalot ako better than Dorgu. So haikufaa hiyo game atolewe unless kama kulikuwa na possibility ya injury ama kuchoka. But leo Dalot amekuwa sawa, at least amejituma, ameplay hiyo role venye inastahili. But ni ile tu first half kulikuwa na shida kidogo, lakini alikuja aka catch up second half, akajaribu akaimprove. Kutolewa kwake mi yani sikuridhika kabisa. Kutolewa kwa Dalot na Zirkzee sikuridhika kabisa. Mtu mwenye ilifaa atolewa hapo ilifaa kuwe Mbeumo juu ameishiwa huko mbele. Zirkzee anatumia akili kuplay na huyu jamaa. Venye Zirkzee alitolewa, huyu jamaa alipata chance ya kutembea sasa na Mbeumo.
Na ndio maana huyu akasonga mbele, bao ikapatikana. Yeah.
Man of the match?
Man of the match mimi napea, okay, kwa leo napea Casemiro. Casemiro ameplay hiyo role mzuri sana kwa hiyo mid. Ametumia experience. Wacha tung'ang'ane, kaende venye kataenda next, lakini kupoteza point hizi, point zenye tunapoteza hizi tunajipeana. Itafika huko mbele, hiyo point yenye tulipoteza ndio zenye zitatucost huko mbele, utasikia ati oh, hatuchezi Europa, hatuchezi champion, vitu ndogo ndogo kama hizo. So Amorim next game, yani style up, piga game yako vizuri, then win ni muhimu. Yeah.